Going over to the next story, even as we continue following up with that, united opposition leaders continue with their campaigns in the larger Gusii land with the hope of selling the one-term agenda. The leaders began their rallies Monday and will continue pitching tent there until Wednesday. This morning, they addressed a news conference, and here's what they had to say. And as we come back to that story at a later point, ODM National Chairperson Gladys Wanga has expressed confidence that the party will not be divided despite the presence of two factions, Linda Ground and Linda Mwananchi. The Homa Bay governor is exuding confidence that ODM party will continue to remain strong under the Linda Ground initiative. She described the Edwin Sifuna-led Linda Mwananchi faction a hireling of some top officials and politicians out to divide the ODM party.
Kuna wale wanasema chama cha chungwa inasambaratika. Wacha niseme nikiwa hapa Nyakwere, Karachuonyo, boda ya Kisumu na Homa Bay, ya kwamba chama cha ODM kiko imara. Tuko na wabunge zaidi ya 100 katika chama chetu. Wabunge ambao wametoka nje ni watano. Wabunge zaidi ya 90 wako pamoja ndani ya chama. Tuko na governors 15 kama chama. Governor ambaye ametoka ni mmoja. Governor 14 wako nyuma ya chama ndani ya broad-based government na Dr. Oburu Oginga. Kwa hivyo kusema ya kwamba chama imesambaratika, hatusemi ukweli.